Bro?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Oh, my name is MC Wuodanita representing Blue Radio Kenya.
Okay, MC Wuodanita.
Right.
Nakufahamu, bro.
Shukran, shukran.
Unaendeleaje lakini?
Niko freshi.
Mwanzo unajisikiaje leo kuwa hapa?
Right. Today actually marks a very, very historic day for us as the Coast Region content creators, because I believe this is what we've been all waiting for. We've been seriously yearning for an umbrella for our own self, kwa sababu many a times sisi kama wasanii wa mkoa wa Pwani tumehisi kwamba tumeachwa nyuma katika mambo ya kimaendeleo, lakini nataka kuchukua hii nafasi kushukuru sana the very persons behind this entire great and amazing cause, because it is very clear that sisi kama wasanii ama Coast Region content creators, there is at least light at the end of the tunnel for us. So tunaona kidogo mbele kuna nuru.
So do you think we need more opportunities like this?
Of course, why are we seeing all these issues with maandamanos each and every now and then? Because the youth, they feel like they are left behind. There's that gap between the government and the youth. So when we have such like forums, such like mentorship programs coming pale kwa mashinani kutufikia sisi kama vijana, tunahisi kwamba ni kweli serikali inatupenda na inatutambua. Right.
Okay, kuna wale ambao hawajafika leo, content creators of course, leo tumekuwa na mkutano mzuri, tumefunzwa mambo, kuna mambo mengi ambayo tumejifunza. Labda mawili matatu ambao unaweza waambia wale ambao hawajafika hapa.
Alright, kwanza nimemsikia pale Terence Creative akisema kwamba you are what you are. You are who you are. Because at the end of the day, you must live your brand each and every day.
Okay.
You must live your brand each and every day. Na kwa sababu gani? Tunaona kwamba wasanii wame settle for very petty and peanut deals, very low paying deals, kwa sababu hawajui how to maybe negotiate for that bigger deal. Unakuta kwamba ndio msanii amepata mchongo mkubwa, lakini hana ile uwezo ama hana ile ujuzi ya kujitetea ili awin ile kind of job.
Beka.
So tumeweza kufundishwa hapa that you must
Pita tu kawaida tu, usiogope.
value yourself first. Identify who you are, accept who you are, and go for it.
Okay.
Right.
Thank you so much. Najua kuna mambo mengi sana. We still have more ambayo tunaendelea na training. And thank you so much for coming. Thank you so much for showing up. Hongera sana kwa kuja kufika kuwakilisha.
All right.
So baadhi tunakupata hapa kwenye social media on how can we follow you, how can we reach you?
All right, MC Wuodanita, every social media handle, pale TikTok, MC Wuodanita, YouTube, MC Wuodanita, Instagram, MC Wuodanita, Facebook, X or Twitter, MC Wuodanita. Alafu inakuwa ni shwari.
Aje leo nakuona hapa leo kwenye hafla ya Digital Content Creators Association of Kenya. Mwanzo unajisikiaje?
Nasikia furaha sana siku ya leo sana.
Unataka ukae hivi uangalie kamera, upande wa kamera. Labda unafanya nini, unajishughulisha na nini?
Na shughuliki na muziki mimi nasuna music pale ya.
Oh, so wewe ni msanii?
Mimi ni msanii.
Unaimba nyimbo gani?
Naimba Afrobenga.
Oh, Afrobenga.
Ya.
So uko based Mombasa?
Niko base Mombasa.
Event kama hii leo umeisikiaje na umeionaje, umechukuliaje?
Nimesikia nimefeel poa sana, yani niko na furaha tele sana ya.
Kuna wale ambao hawajamake kufika leo, unawaambiaje?
Yani wenye hawajafika leo kitu kizuri yani kimewawacha nje yani, lakini nyingine ikitokea tena isiwawache nje juu imekuwa amazing sana ya.
Okay, thank you so much bwana kwa muda wako na hongera sana kwa kufika leo.
Asante sana.